Jina langu naitwa Aidan Tyson Mwasambogo. Bado tunaendelea somo letu la Agano la Kale. Sasa nataka uvijue vipindi vitatu vya historia ya mwanadamu. Vipindi hivi vimegawanyika katika makundi matatu. Kipindi cha kwanza kinaitwa kipindi cha wazazi au patriarchal age. Kipindi hiki walikuwa wanasema kipindi cha familia. Baba alikuwa ndio kiongozi wa dini katika kipindi hicho. Lakini kipindi hiki Mungu aliweza kuongea nao kwa namna ambavyo Mungu aliweza kuongea nao moja kwa moja akiwaelezea sheria zake. Aliongea nao kwa namna hii kwenye kitabu kile cha Ebrania mlango ule wa kwanza mstari wa kwanza, maandiko yanatueleza hivi. Anasema Ebrania 1:1, asa Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwana aliyemweka mrithi wa yote, tena kwa yeye alifanya ulimwengu. Biblia inatuambia kwamba kipindi cha wazazi Mungu aliongea nao akiwaelezea sheria zake kwa njia nyingi. Aliongea nao kwa njia ya malaika, aliongea nao kwa njia ya ndoto, aliongea nao kwa njia ya sauti, waliweza kumsikia. Hicho ni kipindi cha wazazi. Kipindi cha pili kinaitwa kipindi cha Musa. Kipindi hiki kinaanzia pale Musa alipopewa sheria kwenye mlima Sinai, nacho kilienda moja kwa moja mpaka pale Yesu msalabani. Hiki kinaitwa kipindi cha Musa, kipindi cha sheria, waliongozwa kwa mfumo wa sheria. Hiki ndio kipindi cha Musa. Lakini kipindi hiki kwa kuwa walikabidhiwa sheria na Musa, basi maandiko yanatueleza ya kwamba katika kitabu cha Injili ya Yohana 1:17, Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 17, maandiko ya Mungu yanasema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa ndivyo ilivyokuwa, hii sheria ilikuja kwa mkono wa Musa. Kwa Waisraeli waliongozwa kwa mfumo wa sheria. Unaposema torati, tuongea habari za sheria. Waliongozwa kwa mfumo wa sheria, wakaishi katika sheria, ndivyo walivyokuwa. Lakini kipindi hicho kiliishia pale Yesu msalabani. Na kipindi cha tatu tunasema kipindi cha Yesu Kristo. Kipindi hiki kinaanzia pale Yesu alipofufuka na mpaka sasa kitaendelea kuwepo mpaka mwisho wa dunia. Kwa kitabu cha Mathayo mlango wa 28 mstari wa 18, maandiko yanasema kwamba Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa leo mwenye mamlaka ni Yesu Kristo, ndiyo mwenye mamlaka yote sasa mbinguni na duniani, na ndiyo tunatakiwa kumsikiliza mpaka sasa. Hiki ni kipindi cha Yesu, hatuna budi kumsikiza Yesu kwa sababu ndivyo ilivyo. Lakini mpendwa mtazamaji wa chaneli hii, naomba nikueleze tu kwamba mfumo mzuri wa kusoma Biblia ni kujua kupanga vipindi vya kihistoria ya mwanadamu katika Biblia. Nitasoma kitabu kile cha Timotheo wa pili, kitabu cha Timotheo wa pili 2:15, nitaenda kupasoma hapo. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 15, maandiko yanasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Sasa kuna namna ya kulitumia neno la Mungu kwa uhalali. Unaitumiaje neno la Mungu kwa uhalali? Ni kujua utaratibu na kupanga vipindi. Kwa mfano, unajua kwamba neno hili ilikuwa kipindi gani, waliambiwa watu gani, na kwa nini waliambiwa. Inakusaidia hiyo ni kwa sababu unajua vipindi vitatu vya historia ya mwanadamu, kwamba kuna kipindi kilikuwa cha wazazi, waliongozwaje, ilikuwa kuwaje. Leo mtu anakuja anakwambia tucheze muziki kanisani, na anacheza, wanaruka, na ukiwauliza imekuwa kwaje, watakwambia Daudi alicheza hivyo. Lakini tujiulize, kipindi cha Daudi ilikuwa ni kipindi gani? Ni cha Yesu? Ilikuwa ni kipindi gani? Cha sheria? Ilikuwa kipindi gani? Cha wazazi? Ndio pa kutafakari hapo wapendwa. Mwingine anakuja anakwambia hatuwezi Sabato, tuikamate Sabato na tuishike. Lakini unajiuliza hawa waliokuwa wakipewa sheria ya Sabato ni nani? Na ni wakina gani? Ilikuwa ni kipindi gani? Mpendwa mtazamaji, na ndio maana kuna umuhimu wa kujifunza Biblia, kwa sababu tunatakiwa tujue vipindi hivi vitatu vya historia ya mwanadamu vitusaidie leo kujua kwamba ni wakati gani na upi na kipindi gani. Mwandishi wa kitabu cha Injili ya Yohana Mlango wa 14 mstari wa 15, maandiko yanatuambia kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa Yesu ndiyo mwenye amri zake leo. Kwa tunahitaji kufuata amri za Yesu. Tujiulize, je, Yesu ametuamuru tushike Sabato? Je, Yesu ametuamuru leo turuke ruke makanisani kucheza muziki? Au Yesu alituambia nini? Sheria za Yesu zinatuambia nini? Pendwa mtazamaji wa chaneli hii pendwa kabisa ya Tuijue Biblia, naomba usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uendelee kujifunza mafundisho mengi, na Mungu akubariki.